Perfect. One Mix TV.
Wamandavaku ni washikaji fulani ambao wanaishi kwenye matrain, tuseme sio wanaishi kama kulala, na maana kwamba ni watu ambao wanacheza kwenye matrain, kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna watu ambao wanasafirisha mizigo yao au bidhaa zao, wanasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, lakini kwenye wale ambao wanakatisha tiketi wale wanapokuja kukagua nani kalipa, nani ana tiketi, nani hana, wale vaku unakuta hawana tiketi ujue, sio mzigo hajaulipia mzigo wala yeye mwenyewe. Lakini ile ndio tunasema sisi kitendo gani anakuwa kapiga vaku, kwa sababu atacheza na sound, atampiga mtu sound apate kwenda, au atatia huruma, atafanya chochote, atakwepa, atapanda, atafanya michezo yoyote. Unajua michezo ya watu hatari kwenye train, sio? Watatoka hata kwenye watajifungia hata chooni, atapanda hata juu ya train, atalala, dude linatembea. Michezo ya mandavaku.
Inaonekana mtaa unakukubali sana. Toka nimefika sijaona kabisa kama umetulia, yani ni hai nyingi, washikaji wanakuelewa sana. Kipindi ambapo uko kimya, washikaji walikuwa wanasemaje wanao ambao wako mtaani?
Yani sio tu wanangu ambao walikuwa mtaani, lakini nadhani napata comment nyingi hata kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya marafiki wengi kwamba bana sasa vipi bana, tumetegemea uendelee kuachia ngoma, mbona uachii ngoma, kazi mpya vipi? Watu wameendelea kuuliza kazi mpya. DOMOKAYA lini bana, tunategemea watu watoto wanasema genge, tumechoka kusikia makelele ya hawa watoto. Inatupaga motisha wa kufanya tena, unajua. Unaona kumbe bado tuna nafasi ya kufanya vitu vikubwa, mpaka watu bado wanahitaji lile hitaji la kazi zetu kama Mandojo na DOMOKAYA, kama DOMOKAYA Fellow bado lipo kubwa. Yes.
Wewe na mwanao Mandojo bado mpo sawa, mpo poa kabisa?
Mpaka nimemtaja maana yake hakuna shida yoyote. Si kama kuna shida yoyote mtakuwa wa kwanza kujua.
Okay. Umetoa dude ya trap na before nilikusikia ukisema kwamba unaweza usitoe tena trap. Kwa nini utuonyeshe wakati umefanya zaidi ya hao ambao wanasema wenye muziki wao na ulikuwa umekaa kimya kipindi chote?
Haimaanishi kwamba sitatoa tena trap labda kwa sababu nimebahatisha au nimejaribu tu kufanya yule muziki, hapana. Nilivyosema vile nilikuwa namaanisha nina kazi tofauti sana, nimefanya ideas tofauti nyingi tayari. Trap ile nilikuwa kuonyesha kujaribu kuconnect na kizazi cha sasa cha rap, kwa kuonyesha kwamba ninaweza nika switch kiasi gani, sio kuonyesha uwezo wangu kwenye sanaa. Lakini pia nimefanya audio tofauti tofauti tayari na video tofauti tayari ambazo hakuna hata rap nimeweka hata moja, ninaimba tu. So yani wasije wakanitarajia, yani wakasema ati tunategemea Domo atakuja hivi. That's the point. Kwa maana ya kwamba mimi nita switch kadri ninavyoweza, kwa sababu niliamua kusema nita switch kwenye beats za kisasa kwa kuweka style yangu, kwa kuweka melody zangu, kwa kuweka michano yangu. Kama wao ndo watapata kusikia. Maana sisi unajua tuna washabiki wetu tayari. So naamini na connect na hawa machali, na connect na kizazi cha sasa cha muziki kwa kujaribu kuswitch.
Umesema unahisi labda watu wanahisi umebahatisha. Wewe mwenyewe mapokezi ya hii ngoma umeonaje? Wewe binafsi ukiwa mtaani umekaa umechill unaangalia comment za wadau, mapokezi unayonaje?
Mimi naona mapokezi ni mazuri, ni makubwa, kwa sababu unaona watu wengi wameposti, watu wameshare, na sio mpaka eti nimuombe mtu, hapana, watu wameshare kwa love zao. Unaona marafiki wengi wakiwemo kina Zaidanto wameshare mpaka anakuambia brother, sikutegemea ungekuja hivi. Big up sana, keep this up. Unaona like unasema unaendelee kuchana nini niwapigie ma trap tupu ni, lakini nimefanya pia trap zaidi ya moja, kifupi labda nikuume sikio. Lakini hii ilikuwa ni mwanzo tu. Wategemee ujio tofauti tofauti, sababu kuna ngoma zingine zitakazokuja hakuna rap kabisa. Ndio kikubwa na sio kubahatisha, yani kwa maana ya kwamba mapokezi ni makubwa mpaka na nilikuwa natamani kuendelea kufanya trap. Lakini sasa mimi nina muziki wangu, unaniona, ambazo watu wamemisi sasa, wamemisi zile kazi za DOMOKAYA kama DOMOKAYA. Kwa hiyo lazima nipige hizi za kizazi hiki kwa sasa kidogo, lazima ni balance, nipige na michano yangu, nipige na melody zangu kwenye midundo yao ya sasa, pia kwenye hizo zinazokuja.
Tegemea kachumbari nyingi sana.
Da, anasemaga Juma Nature, si matango matango, si nyanya, ndio wanavyosemaga zile, yani ni kachumbari ya kutosha, ile nenepa. Yes.
Katika ngoma ambazo umeziandaa kuna collab ngapi ambazo tuzi expect kubwa kubwa?
Dai bwana, sipendi sana kuongelea collab kwa sababu nilipenda niongelee zaidi kazi yangu mpya, lakini pia kuna collab zipo. Nimefanya collab ambazo pia hata zingine sikuwa nimezitarajia na zikatokea. Na mimi ni Mungu mwenyewe ndo anataka. Kwa sababu nakuta naingia studio afu nakutana na mtu ambaye yani inabidi mfanye kitu. Sasa katika kwa nini anakuwa muda huo hapo au kwa nini mimi Mungu anakuwa ananipeleka muda huo hapo sijui. Lakini inatokea yeye mwenyewe anakuwa interested na mimi nakuwa na interest ya kufanya naye kazi na tunapiga collab. So far nimefanya na collab na Baisa, na collab na Lenex, na collab na Lady Jaydee, kama unavyojua. Na collab na juzi hapa nimepiga na collab na Steve R&B. Yaani juzi tu hapa siku kama mbili zimeisha. Na leo hivyo hivyo imetokea coincidence, nafika studio na yeye yuko namkuta studio. So we do this, we do this. Na collab na sijajua kama nitaanza kuacha collab au vipi kwa sababu ndo mwanzo. Ndio maana nasema kwanza wale hiyo waone kwanza uwezo wa DOMOKAYA, waone kwanza huyu jamaa bado ana nguvu kiasi gani na nia kiasi gani ya kufanya hili swala. Then wataangalia hizo zinavyokuja hizo kama mvua, hamna kupoa tena. Yeah.
Juzi ulikuwa unazungumzia kuhusu baada ya kufanya trap ukajaribu kwa alert madogo kwamba hey yo brother, nimekuja sasa. Mdundo huu hapa, mkitaka ni urelease mdundo mfanye collab tuingie mzigoni, it is okay. Umepata response zozote kwa machali ambao wanafanya trap pia?
Bwana, unajua mimi sina huwa tuwasiliani mara kwa mara na hawa wakina hawa dogo zetu, lakini haimaanishi hatujawahi kukutana au hatuheshimiani au vipi? Kukutana hata nilowataja pale nadhani wana respect kama ambavyo mimi naheshimu kazi yao pia. So nilitaja kama kujichallenge pia mimi mwenyewe kwa sababu unajua inaongelewa bana, hawa wanaonekana kama ma legends sasa hivi hawana uwezo sana. Sasa mimi nakuja ku prove watu wrong kwamba we still can do this at the best level ambayo hata pengine hao wengine hawawezi tena. Umeelewa? So ile kwamba ni challenge tu, nimejichallenge mwenyewe, lakini pia ni wito kama wao wakipenda kushiriki, kwa sababu ngoma kama ngoma unaona yenyewe inajitegemea na inajimaliza, imejimaliza, imejiimarisha kwa kila nyanja. Beat kali, chorus kali, beat kali, video kali la Adam Juma au vipi? So lakini hiyo ni challenge au mimi nimependa kujichallenge, kujaribu kupima uwezo wangu pia, kwa sababu nime switch and this is their style they are doing. Sasa natamani hiyo style mtupiganishe hapa tuone inatokaje. Kwa sababu mwisho wa siku ni biashara, muziki ni biashara. Na kama unavyoona mimi nimerudi kivingine sana. So I will still say like now, ningetamani pia wawepo kwenye remix ya hii ngoma. Naamini wao kwa uwezo wao kwenye kufanya this kind of music wataifanya pia ngoma itaenda kubwa, itapiga hatua tena nyingine. Yes. Na kufanya watu wajue zaidi, maana na wao wana mashabiki wao pia ambao tayari wana yao vipi? Yes.
Katika hao wasanii ambao wanafanya sana trap, yupi ambaye unamzimia sana?
Mimi nawapenda wale. Kwanza wale wote wanaobamba mimi nawapenda mshikaji wangu. Na ni wengi. Kwanzia hao akina Country Boy, kuna akina Chinbiz, namkubali yule nani Central Money Central Zone, mwanangu long time namkubali sana sana. Kaaso sana yule chali. Namkubali huyu chali yetu Young Lunya, ana mistari kama masiala hivi, mchafu sana naye, hatari. Nakubali wote, yani asilimia kubwa ambao nimewahi kuwasikia au nimewahi kuona wanafanya poa kwenye muziki huu wa trap, na wakubali. Yeah.
Chidi Benz alishai kufanya ngoma na Rayvanny, nayo ilikuwa ilimbadilisha style. Je, tutegemee kuna siku kutakuwa kuna collab Kinondoni na Ilala?
Na Chidi.
Yeah.
Why not? Chidi sio msanii mbaya, unamwongelea msanii mkubwa kabisa hapa. So hakuna tatizo kama itatokea zinapiganishwa hapo. Hapa Domo hapa Chidi. Pengine atafanyika maajabu ya hatari kwa sababu Chidi ana uwezo wake pia, anaweza kurap na kuimba at the same time mimi naweza kufanya hivyo vitu. I've been doing that kabla hata ya hawa kina Chidi na kina nani. Kurap na kuimba na kupiga magita juu. So kama unakutanisha chuma na chuma, kitakachofuata ni nini? Ni cheche tu zitatoka hapo. Yani lazima itakuwa ni muziki mkubwa. Na naamini kwenye vocal yake, naamini sana kwenye muziki wake Chidi. So ikitokea siku kwanza wasiombee tu itokee pia. Maana inaweza ikatokea ikawa balaa. Huwezi kujua.
Yeah.
Nachokiaminia kwamba kwenye ngoma kama hiyo mtakuwa mnabadilishana ile kwamba huyu atachana kidogo, ataimba, atachana kidogo. Sasa mimi ndo ninavyofikiria kama ningekuwa ni producer. Nadhani hii pia ni wito kwa producer mwenye mdundo ambaye anaweza kuwakutanisha afanye hivyo, right?
Kupiganisha ndo maana yake, kwa sababu kama labda wasanii wenyewe inafika time labda hawawezi kuonana au kutafutana kwa sababu labda pengine kila mtu atakuwa na pride na nini na nini ndani yake. Kama maproducer wana connection na hawa watu pia sometime wanaweza wakafanya kupiganisha kama hivyo. Unamwita huyu, unamudu, unafanya naye, unamwambia bana nitafanya na mwingine, ninamuita na nani naye apite humu, which will be okay, kwa sababu ni katika kusukuma gurudumu hili la music kwenda mbele na kutengeneza muziki ya kibiashara zaidi. Yes.
Kuzungumzia kibiashara sasa hivi bwana, wasanii wengi wanaingiza pesa kupitia mtandao. Nimeona unalipigania sana swala hilo pia kwako. Bila shaka umeanza hivyo. Kwa ngoma zako pia ziko Boomplay, YouTube huko, ndio.
Boomplay ni watu ambao tumeingia nao mkataba wa kuuza ile albamu yetu ya kwanza. So wale wana haki ya kuweka albamu yetu ya kwanza. Lakini kuna watu ambao wana channel zao ambao wanaweka ngoma zetu, wanauza, wanapata mapato ambao sisi hatuna makubaliano nayo yoyote. Na sio mwaka huu au mwaka jana au miaka mitatu iliyopita, ni miaka yote ambayo kabla sisi hatujaanza kuingia kwenye hii digital form, sio? Kwa hiyo mimi niliona nipiganie kwa sababu naona haki zetu zitapotea. Kuna leo, kuna kesho, tutafariki kesho, mtu haupo duniani, watoto wako au mtoto wako, familia yako itafaidikaje na kazi zako ambao umekuzifanya miaka yote hii? Nakumbuka tayari sisi tuko kwenye muziki zaidi ya miaka 10, 16. Hauwezi kutegemea mimi leo na kwenda napotea, familia yangu inashindwa kupata chochote. Tumeona wasanii wengi wanapata, wanakutana na majanga kama hayo, sio? Hakuna mtu anapenda kufika huko. So katika kujaribu kurekebisha hivi vitu, nimeenda BASATA, nimeenda COSOTA, napigania hivi vitu, najaribu kufanya mazungumzo na watu tofauti tofauti kwa ajili, yani ikiwezekana nipate lile lungu la kutoa kwanza hizo ngoma zote, ngoma zetu zote kwenye channel za watu ambazo sisi hatufaidiki nazo. Leo hii unaenda YouTube utatype ngoma ya DOMOKAYA Digala, unaikuta labda kwenye channel sijui ya nani ya nani. DOMOKAYA mwenyewe channel yake ndo kwanza mpya. YouTube, by the way, YouTube DOMOKAYA, inabidi pale muingie msubscribe, kwa sababu hii ndio njia ya kutusaidia sisi wasanii. Kesho usiseme like wamefulia au wanashindwa kuachia ngoma mpya. Unatamani kila siku DOMOKAYA achie ngoma mpya, Mandojo DOMOKAYA acheni ngoma mpya. But how do you support us? Support kwa ku subscribe kwenye channel zetu. Subscribe channel zetu DOMOKAYA on YouTube. So una subscribe ngoma ambapo unaikuta, maana sasa hivi watu wanachukua ngoma zetu wanaweka kwenye channel zao. Sisi hatuna makubaliano nayo. Sijui wanazifanyaje, wanaziweka huko, wanauza, wanapata pesa, unakuta huko watu wanapata viewers na nini nyingi tu. Nadhani sio peke yangu, nadhani ni nyimbo za wasanii wengi wanafanya hivyo, lakini mimi kwa upande wangu naona nikipigania hichi, kwa sababu mpaka sasa hivi sijajua nafaidikaje na mambo ya ngoma zangu zinapokuwa kwenye mtandao. Unaona? Kwa hiyo nimeona nikipiganie, nadhani hichi kitu na akija kufika mwisho bado, lakini nategemea kupata lungu hilo. Hilo lungu la kuweza kutoa ngoma zetu zote kwenye channel za watu ili ipatikane channel moja, kama kazi zetu za Mandojo na DOMOKAYA zipatikane kwenye channel moja ambayo itakuwa ni ya Mandojo na DOMOKAYA. Channel ya Mandojo itabaki na ngoma za Mandojo kama solo. Channel za DOMOKAYA itabaki kuwa na ngoma za DOMOKAYA kama solo. Umeelewa? Ngoma za Mandojo na DOMOKAYA zitakuwa zipatikane kwenye channel ya pamoja. Sio kwenye sijui channel sijui ya Hasani nani, si channel sijui ya nani nani nani, sijui ambao sisi hatuwajui wala hawatufahamiani nao. Kwa lazima nikipiganie hichi kitu kwa sababu nataka kufanya muziki wangu sio kama zamani, nataka kufanya muziki wangu kwenye mazingira mazuri sana. Hatukuwahi kuwa registered BASATA miaka 5 iliyopita tangu tumeanza muziki, lakini this time mimi niko registered sasa hivi na miaka 3 kama mwanachama. Nimejaribu kurekebisha kadri ambavyo naweza kurekebisha kwenye status yangu ili niende kwenda sawa na yani hali halisi au kwenda sawa kisheria, kufanya kazi zangu bila kusumbuka au bila kusumbuliwa na mtu yoyote, kupata maslahi yangu kama ambavyo nafikiria nastahili. Yes.
Kwa sasa hivi tuseme ushaanza umejifunza kufanya mziki kibiashara zaidi. Wanasema aliyefanikisha kulileta hili kiwazi zaidi alikuwa ni Diamond Platnumz, ambaye baada ya kupata management nzuri ilianza kumfundisha jinsi ya kuuza mziki wake mtandaoni. Wewe binafsi unaamini kupitia hilo?
Unajua nikwambie kitu. Msanii kwa sasa hivi game ilivyo, au tu yani bila management kuna mazingira magumu sana kwa msanii. Na naongea hivi kwa sababu tuna experience, mimi na experience ya hicho kitu. Si tangu tulivyoachana mambo ya management, nadhani hata speed ya kufanya kazi yetu na ilipungua, kwa sababu unajua unaweza ukafanya kazi ukafanya kazi, lakini unahitaji mtu ambaye acheze part yake pale kwa ajili ya kusambaza ngoma, kutafuta interviews like media tour, kutafuta shows, kunini, vitu kama hivyo. Hauwezi mtu wewe mmoja ukafanya kila kitu. Kwa hata mafanikio ya msanii kama Diamond kufika pale alipo ni kwa sababu pia kwanza yeye mwenyewe pia ana skills, ana sikio, anasikiliza, sawa, ana akili maana yake. Anatanguliza sikio. Maana yake unaweza ukawa pia na management na usiwe unasikiliza na usifike popote. Kwa hiyo sio tu juhudi za management yake, lakini yeye pia juhudi zake binafsi. Lakini pia management inacheza part kubwa, kwa maana ya kwamba kila mtu ana skills yake pale anapokuwa hapo kwenye ile management, kwenye ile meza. Huyu atasema, atatoa ushauri, huyu atatoa wazo hili, huyu atafanya hiki, ambao wakipiganisha, wakitoa wakifanya, wakiweka kwenye matendo, ndio unapoona yule anafika mbali, kwa sababu na yeye pia ana mawazo yake. Si kama unanielewa? Yes, biashara inahitaji kichwa kimoja sio sawa na vichwa vitano au vichwa sita. Mawazo ya mtu mmoja sio sawa na mawazo ya watu zaidi ya saba. Ndio.
Turudi sasa kwenye goma letu hili. Hili goma bwana tutalimba mpaka kesho. Linachezeka sana. Umerudi sasa rasmi, umefanya hii ngoma. Video za wadada unatumiwa bila shaka huko WhatsApp.
Nini?
Video za wadada wakicheza, na nadhani hizo changamoto sio wewe tu. Una nini cha kuambia mabishosti kwanza, first of all brother, tunafahamu ni legend, alafu pia uko na family pia. Lakini hawa dada oh, bro haelewi.
Unajua hao ndo washabiki zetu. Hao ndo watu ambao wanatufanya sisi kuwa hapa tulipo au tulipo tunapofanya hivi vitu, sio? Tunategemea wao wa respond hivyo, sio? Ili kesho uweze kufanya zaidi. Kwa hiyo wasiache. Yes, waendelee.
Usha kutumia video mpaka mwenyewe ukasema hii haiendi.
Bwana, kuna vitu vingine kuongea aibu, sio tu kutumia video. Sometime wanaokuja inbox wengine ni so mademu. You know what I mean? Wewe si mtu mzima, wewe unaweza ukajiongeza. Ambao nao wanataka kuleta style hizo. Unajua sometime sisi wasanii tunakutana na mazingira mengi au vitu vingi kama hivyo una face, lakini inabaki akili yako mwenyewe binafsi. Sisi kama mimi nimetoka mbali, so siwezi kustuka leo na vitu kama hivyo, ingawa nategemea response za aina zote. Siwezi kutegemea mtu anaipokeaje ngoma inavyotoka leo kesho, ila naamini tu kama nimefanya kitu kikali kitamshtua kila mtu kwa style yake. Umeona eh? So tunategemea wa support kwa style yoyote. Yes.
DOMOKAYA, unapenda tattoo. Sijui kama ulishai kuongeza tattoo una tattoo ngapi kwanza?
Bwana, sijawahi kusikia hilo swali kwenye kuulizwa mimi aisee. Ila mimi nilipiga tattoo zamani, nadhani kwenye kukua, na pia nimewahi kuwa napenda sana tattoo kwenye maisha yangu. Labda kwa sababu tu hivi kipindi cha karibuni sijafikiria bado kupiga tattoo. Nadhani nataka nipige tattoo ambayo itakuwa ina maana zaidi na zaidi, kwa sababu hata ukiangalia tattoo zangu nyingi huwa nilikuwa naona kwamba like ninavyoona mimi ndani yangu naridhika nazo, na maana sijajutia hata siku moja.
Hujawahi kujutia tattoo?
Yeah, sijawahi kujutia hata siku moja. Na sana sana nilishawahi kufikiria tu kuongeza tattoo, labda ndio hivyo tunasema sasa hivi tumeshakuwa, hauwezi kufanya kila siku mambo yale yale ambayo uliyafanya miaka 10 iliyopita. Ikitokea nitahitaji kupiga tattoo nitapiga tu. Mimi ni artist. I need kuwa na appearance. Mr. Sister zako wana bang ni bonge la star. Njoo vute lanje tu benki star. I'ma make you smile, ngoja uone baadaye. Now stop. Don't talk back. Maniga tume smoke utarusha simu zote kwa kichaka. Kwenye 16 bars mimi siwazi kukalisha MC wako wote kwa vitasa. Nipe pen karatasi ni wabeto kama na vitasa. To the cars wana catch. Vita serious visu na risasi dakika mbili watakiri domo chata kama shata. Wanataka nigonge paranoia wanadhani speed ya wote wana go down kwenye top 10 na mapoda wapake wapote. Chuda mchezi Angu nipo tena Festo wa Magoro nak nak. Baba, si ulinikataa jana, vipi unikubali leo? Labda kwa kidogo nimepata maendeleo, kikupa kisogo maisha yangu geuze video. Usimpenda kaja sakapanda dau na cheo, wantukana nkujibu nionekane sina upeo. Unafoka foka kamfokee nyumbani mkeo. Nak nak, em toka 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 kwenye rap.
Perfect One Mix.